Zaidi. Ni ngumu sana kuelewa sadaka. Wengi hapa wanatoa sadaka, lakini ni kama kumtupia Mungu usoni, kwa sababu mioyo yao haiwi tayari. Kwa hiyo wanajaa uchungu kwenye sadaka. Hapana, Mungu apokee. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tumepona. Kwa hiyo sasa tuanze hatua. Tuanze hatua. Ukishatoa sadaka wewe zako ni jamani, nyinyi chako ni nini ukishatoa sadaka? Chako ni baraka. Sasa wengine chao hakiwi baraka, inakuwa kufuatilia. Imeenda wapi? Imeenda wapi? Amekula nani? Nani aliyekuweka wewe kuwa auditor? Toa sadaka, umepata baraka, nenda nazo baraka hizo nyumbani kwenu. Kama wale wanatumia vibaya sadaka, watakutana na nani? Na kweli kuna mwingine aliomba sadaka yake kwamba Mungu, naomba uondoe ukoma ulioko nyumbani mwako. Jamani, kaiba sadaka, kumbe limeiba ukoma. Ni kweli kuna watu wengine ni majasiri sana. Tumewahi kumkamata mtu muhimu sana Mafinga, anaiba sadaka kabisa kabisa, macho hayo anaiba sadaka. Yaani mnapohesabu sadaka pale, yeye anadondosha pale chini alafu anakanya. Sasa bahati nzuri tuliokuwepo pale tulikuwa na hekima. Baadaye anasema tumepata shilingi ngapi? Shilingi kadhaa. Sema jumulisha na hiyo iliyoko mguuni. Ili kutunza mwenzetu, tujumlisha na hiyo iliyoko mguuni, hiyo 10,000 nayo iingize. Watu wengine wanaishi kanisani lakini wanaishi na utumwa huo. Mungu akubariki. Yaani kweli tunahitaji kumtubia Mungu na kuenda kwa Mungu kwa sadaka. Sasa wao wageni wana neno. Ameninongoneza mwinjilisti kwamba wageni